Kuwa na discipline. Ulikuwa unapata discipline kutoka kwa hiyo meza ya yellow. Kwa hivyo mama yetu alitulea na akatuelekeza na akatupenda, lakini mama zaidi ya yote alipenda mtu ambaye anapenda kanisa. Mama amekufa kama ametoka kwangu, amemaliza tu wiki moja. Alinipenda kwa sababu nikitoka kanisani tukikutana na yeye ninaanza kumhubiria na anasema kwamba sasa mtoto wangu ninajisikia kwamba niko kanisani. Kwa hivyo baba wetu, wewe ndio mentor wetu, umetulea, umetulinda. Asante kuachilia kazi zako na kuja kusindikiza mama wetu mpendwa. Mama alikuwa mpendwa, hata nikitoka katika hili boma, hata akiwa tu na maji ataniambia kwamba nibebe nipelekee mama daktari. Bwana asifiwe. Haleluya. Familia ya mama, mama alisema ya kwamba tuwe kitu kimoja, tuungane. Kwa hivyo wewe ukienda kando, hayo ni maneno yako, maana mama amewacha kama ametufundisha kila kitu na kila mtu. Wewe ufate tu yale mama alikufundisha na utabarikiwa zaidi. Asante sana kanisa langu, mubarikiwe sana. Kwa majina yangu ninaitwa Reverend Pamela Ngaira, nikiwa Chief Minister na nikiwa Co-Senior Priest.
Baba wetu pamoja na mama daktari, sitamaliza wakati, bali nitasema kwamba karibuni katika maombolezi ya mama yangu ambaye ni senior priest Irene Khanali. Mama alitupenda sana katika boma hili, na mama amekuwa mwalimu, amekuwa mshauri, amekuwa mlezi wa kila mtoto, na kila kitu ambacho tulihitaji katika boma hili mama alitufanyia. Hata katika umri wake wa kuendelea sana akawa mzee, mama alikuwa bado ni shujaa wa imani, akawa mwombezi wetu na akawa mshauri wetu. Na kila wakati tulikuwa tunamtembelea tukikuja kupokea maombi yake, tukitaka kuondoka kwenda nje kwa kazi za kanisa na kazi zingine mbalimbali za maendeleo ya kiulimwengu huu, tulikuwa tunakuja kwa mama, ndiye alikuwa mwombezi wetu zaidi. Wale ambao walikuwa hapa jana walishuhudia yale ambao wachukua walisema ya kwamba hata kama watoto wanaenda shule, hata kama mzazi kule nyumbani amewaombea, bali watoto hawa wanasisitiza tu kwamba wafike kwa mikono ya shosho. Na shosho mke wangu alikuwa ni mtoto wangu, alisema kwamba kulikuwa tuna sauti moja ambaye mama alikuwa anatoa na unadhamini na kuamini ya kwamba umepata maombi ya hali ya juu. Alikuwa akipumua tu hewa moja akisema shh, basi wewe kila kitu ambacho ulihitaji umepokea. Bwana Yesu asifiwe. Na sote tulimpenda mama kwa njia kama hiyo. Mama amewacha mji huu ukiwa pamoja katika umoja, na nitaomba ya kwamba ndugu zangu wote, madada zetu kule mliko, tutasituka katika umoja huo ili kwamba tuendeleze lile tumaini ambalo mama alikuwa nalo na ambalo pia papa anayepumzika alikuwa nalo. Kwa hivyo nitaomba ya kwamba Mungu atusaidie sana, tuendelee na ule ushirika, tuendelee na umoja. Wakati ambao ulikuwa unatia mama kuondoka, alisema ya kwamba kila mtu ambaye atakuja katika boma hili aweze kukaribishwa. Bwana asifiwe. Na hilo tumezingatia, na pia akasema nasi kwamba hata akitoweka moyo wake ulikuwa umependa, lakini mwili ulikuwa unauma. Na akasema msiwahi kulia, muomboleze mkimwaka machozi na kupiga nduru. Na hayo nataka nishukuru ndugu zangu, dada zangu, kwamba tuliweza kutimiza, kwa sababu wakati alitoweka tulikuwa sisi sote pamoja, baba wetu askofu na mama wetu daktari, tukaanza kuimba wimbo wa kusifu Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuondoka kwa mama yetu. Mpaka hata watu wengine wakaanza kusema, "Hey, mbona hamkupiga nduru ili watu wakuje haraka?" Tukawaambia hapana, hii ni ahadi ambayo mama aliweka kwetu na sisi tunatimiza hiyo. Wewe ukitaka kupiga nduru iwe ni kwa ajili yako peke yako. Mama wakati tulipokuwa tukimtembelea tukishinda pamoja naye, alikuwa tuna kitu kimoja ambacho alifurahia sana, kuimbiwa nyimbo za sifa. Na wimbo huu ambao naenda kuimba, nitaomba mnisaidie, na hicho ndicho kitakuwa kikomo.